Naam, hapa niko kunako muti wa Muegea, muti wa Muegea huyo. Hii ni maganda magome ya muti wa Muegea, niko naifanyia kazi, niko naifanyia kazi na kuona namna gani ambaye niko naweka ndani ya vyombo vyangu vya kazi. Magome ya Muegea inasaidia kwa mengi sana. Magome ya Muegea hii inasaidia kwa mengi. Tizama, Muegea ananenepesha nguvu za kiume. Muegea unatunza matiti. Hiki ni kimuti kya Muegea. Jameni, mti wa Muegea una mengi. Moja, mti wa Muegea unasaidia kutunza matiti ya wamama, matiti ya wamama, yaani kunenepesha sehemu zao za maikalio. Mti wa Muegea unasaidia kuleta kizazi karibu, kizazi kinakuja karibu. Tukienda kumizizi yake, wanaume wote wenye kuwa na umbile la uregevu hawende mara mbili mara tatu, wanapigwa na usingizi kama vile kulemewa, mwanamke anamdharau. Suluhisho ni mti huyo wa Muegea. Kwa hiyo nitatoka hapa moja kwa moja nikuje nikuoneshe majani yake na maua zake za mti wa Muegea. Mbili, nakuja kwa sababu ya kutunza magonjwa ya kushusha kizazi karibu. Wewe utafanyaje kutunza kizazi karibu? We kwako ni kufanya hivi, wewe mama, siku zako zinakuwa karibu, siku zako zinakuwa karibu. Fanya bidii sana utumie magome ya Muegea kwa kufanya aje? Chukua mabango matatu, mabango matatu makubwa makubwa, chemsha. Kisha kuchemsha, uweke pale, utaanza kunywa gilasi asubuhi, gilasi moja, mchana gilasi na magharibi gilasi. Naruka hapa moja kwa moja nikuletee faida ya kutunza matiti, kuhusu matiti ipate kuwa na joto, mama mwenye kuwa na maziwa ya kupoa, maua hayo hii, maua hayo hii, hiyo maua hayo hii. Wewe utafanyaje? Utakamata haya maua, unachemsha, unatokosha, unapiga kwa maji mazuri. Baada pale unaweka ndani ya sahani yako nzuri, unakamata mafuta ya nazi, mafuta ya nazi au mafuta ya mzeituni au mafuta ya nyonyo, changa na ile unga hasa, utaanza kupaka kwa matiti, unaanza kupaka kwa maziwa kwa kupandisha juu, utakuta matiti inapata joto, matiti inakuwa mazuri, matiti inakuwa na vukutu mpaka papa anafurahi. Huyu ni mti wa nini? Wa Muegea. Hiyo ni somo langu la pili, na somo la tatu litakuja kutokana na hali ya uzazi, utafanyaje kusudi upate kizazi kwa haraka haraka. Bye, usikose kutunziwa na maua ya Muegea. Inabaki tupate mbegu yake na tupate mizizi yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.